Sema sio damu yangu wala sio kichwa changu.
Sio damu yangu wala sio kichwa changu.
Ongea tena kwa sauti, sema sio damu yangu wala sio kichwa changu.
Sio damu yangu wala sio kichwa changu.
Ongea tena, sema nakataa damu ya laana.
Nakataa damu ya laana.
Rudi kwenye kitu kae.
Oh yes.
Kanyaga chini, sema not my blood, not my head.
Not my blood, not my head.
Tumeanza na tupo kwenye operation kubwa ya kinabii ya sio damu yangu wala sio kichwa changu.
Oh yes. Amen.
Ta siku ya jana nilianza mafundisho ya sio damu yangu wala sio kichwa changu, ambacho kwa Kiingereza tunasema not my blood, not my head.
Yes. Oh yes. Amen.
Maana ninapozungumzia habari za damu, nazungumza habari za mtu.
Yes. Amen.
Na ndio maana mimi Makondeko ni mwanadamu.
Yes. Amen.
Kwa lugha rahisi ni mwenye damu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Unaongea nasi nabii.
Nitakomboa damu yako leo katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa jana nilizungumza habari za nini?
Za damu.
Damu. Na jana nilikuwa nazungumzia jinsi damu ulivyo na uwezo wa kusafiri.
Oh yes.
Na tukasoma, hebu nisomee tena Mhubiri 1:9 na 10.
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
Yaliyokuwepo ndiyo yatakayokuwepo,
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
na yaliyotangulia kutendeka ndiyo yanayotendeka, wala
wala jambo jipya. Amen. Wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
hakuna tena jambo jipya chini ya jua.
Yes.
Kile kilichotangulia kufanyika katika damu zetu kule kwa mababu na mabibi ndicho kinachotendeka kwenye damu zetu leo.
Amen. Amen. Amen.
Hivi naongea na wana nyumba?
Amen.
Yaliyokuwepo ndiyo nini?
Yes.
Yapo.
Yapo.
Na yaliyotendeka ndio yanatendeka.
Ndiyo yatakayotendeka.
Hakuna jambo jipya chini ya jua.
Amen.
Soma huo mstari wa 8 sasa.
Mambo yote yamejaa uchovu usioonekana.
Kanyaga jinsi, sema nakataa uchovu katika maisha yangu.
Nakataa uchovu katika maisha yangu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Nakataa uchovu katika maisha yangu. Katika jina la Yesu. Kwa kinywa cha nabii wangu siku ya leo nakataa uchovu katika maisha yangu. Uchovu usioonekana, uchovu unaoonekana.
In the name of Jesus.
Nakataa. Amen.
Sasa nifuatilie ninapoendelea na mafundisho haya kwa part 2.
Yes. Amen.
Kwa awamu ya pili. Namba 1. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Unaongea nasi nabii.
Inua mikono yako juu, sema not my blood, not my head.
Not my blood, not my head.
Sema fire.
Fire.
Kwa hiyo sasa ninapozungumza habari za damu,
Yes.
nazungumza habari za kizazi mpaka kizazi.
That.
Ujue ya kwamba kama hakuna damu hakuna maisha.
Oh yes.
Sawa eh?
Amen.
Kwa sababu ili mwanadamu aweze kuishi lazima awe na nini?
Yes.
Na damu.
Na damu.
Na ndio maana unakuta katika maisha ya mwanadamu vitu vingine vyote vinaweza kuisha,
Yes.
lakini mtu asife.
Amen.
Ila damu ndio itakuwa kitu cha mwisho kuisha.
Yes.
Na mtu akiishiwa na damu anakata roho.
Yes. Amen.
Uongo kweli?
Ni kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Maji yakiisha haraka mtu anakufa. Maji kidili mtu lakini damu, vitu vingine vyote vinanyonywa kwa haraka, hasa maji, lakini sio damu.
Oh yes. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Unaongea nasi.
Hivi ninavyoongea jasho linatoka, sio damu.
Yes.
Hii jasho ni damu, lakini kinachonyonywa ni maji.
Amen.
Ndio maana natakiwa kunywa maji na kunywa maji na kunywa maji.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Mgonjwa anaenda mpaka dakika za mwisho.
Yes.
Unabaki kabisa umepauka. Ukiangalia hata kama sio daktari unaelewa kabisa huyu jamaa hana damu, lakini bado anatembea anaenda Kariakoo.
Amen.
Jaribu kukosa maji uone kama utafika Ubungo.
Oh yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Unaongea nasi nabii.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kanyaga chini, sema damu yangu itasoma DNA nzuri. Sema fire.
Fire.
Hivi mnaelewa vizuri?
Tunakuelewa nabii.
Kwa hiyo damu ndio maisha, na kama hakuna damu hakuna maisha. Kwa mfano, damu inaenda kwa mlolongo.
Yes.
Kuna damu inaitwa damu ya Daudi, ambayo damu ya Daudi inapatikana kwa kabila la Yuda.
Amen. Amen.
Sema mimi nakuba nisikie.
Amen.
Sema mimi nakuba nisikie.
Amen.
Damu ya Daudi, damu hiyo imetokana na kabila la nini?
Yes. La Yuda.
La Yuda. Kuna damu ya Sauli.
Yes.
Damu ya Sauli imetokana na kabila la Benjamini.
Amen.
Sasa nitakuzungumzia Yuda na Benjamini.
Amen.
Nini kipo katikati yake?
Oh yes.
Inua mikono yako juu, sema sio damu yangu wala sio kichwa changu.
Sio damu yangu wala sio kichwa changu.
Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu damu ina kazi zaidi ya 100% kimwili na kiroho.
Amen. Oh yes.
Sawa?
Amen.
Damu ina kazi zaidi ya nini?
100% kimwili na kiroho.
Kimwili na kiroho.
Yes.
Ndio maana kila madhabahu, iwe ya Mungu au iwe ya shetani, kinachoportray, kinachofanya kazi sio kitu kingine, ni damu.
Amen. Yes. Yes. Damu.
Hata hapa kuna damu.
Amen.
Sema mimi nakuba zingine.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Unaongea nasi nabii.
Hata hapa kuna nini?
Kuna damu.
Damu. Wote mlienda kwa waganga wa kienyeji.
Oh yes.
Nini kilichochukuliwa? Damu.
Damu.
Kila siku nakufundisha, kama damu yako haikuchukuliwa kwa kuchanjwa, basi ilichukuliwa kwa wewe kuingia pekupeku mguu wazi kwenye madhabahu ya mganga.
Yes. Oh yes.
Kilichokuwa kinawindwa ni damu ya mtu.
Amen.
Maana mtu akikamata damu yako atakucontrol.
Oh yes.
Mizimu ya kwenu imekamata damu yako, ndio maana inakucontrol kokote unakoenda.
Oh yes.
Wewe ni mali yao kwa kuwa una damu.
Damu yao.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Niangalie vizuri. Wengine hapa mlizaliwa na baba jambazi. Baba ambaye ni nini?
Jambazi.
Jambazi. Au baba mchawi. Na macho yako yalipofunguka immediately ulipojua kwamba babangu ana tabia hii, haukutamani uitwe kwa jina la baba yako.
Oh yes.
Lakini damu inakulazimisha awe babako hata kama ni kibaka au ni jambazi.
Amen.
Kinachosababisha huwezi ukabadilisha ni damu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe unasema mimi sio mtoto wa Steven, kwa sababu Steven alifungwa gerezani kwa kumuua mtu.
Yes.
Bado amefungwa gerezani, hata akifungwa kwenye pango, wewe bado ni mtoto wa nani?
Stephen.
Steven umeunganika naye kwa namna gani?
Damu.
Damu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Unaongea nasi nabii.
Damu ndio msingi na ndio nguvu ya uhamisho. Nikisema uhamisho ni transmission, yani kuhama kutoka kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na kizazi cha nne.
Yes.
Wote hapa tuna vizazi.
Amen. Amen.
Wewe katika familia yako ni kizazi cha nne. Kuna mababu wa kwanza, kuna mababu wa kizazi cha pili, kuna mababu wa kizazi cha tatu, na kuna mababu wa kizazi cha ngapi?
Yes. Yes. Yes.
Cha nne.
Sane.
Kinachokuunganisha wewe na hiyo ukoo, na huo ukoo, na hilo kabila, na hiyo familia ni damu ya mababu waliotangulia.
Ndio. Yes. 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 Damu ya mababu waliotangulia.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Geukia jirani yako muulize, babu yako anaitwa nani?
Babu yako anaitwa nani?
Mjibu, akupe jibu. Anasema anaitwa nani? Ha? Hajui, amjui babu yake.
Hajasema kitu.
Ha?
Hajasema kitu.
Haya, tumuulize huyo. Babu yako anaitwa nani?
Shitindi.
Haya, babake na Shitindi anaitwa nani? Baba wa Shitindi.
Baba wa Shitindi anaitwa
Umesahau na uzee huu?
Mkanda Watu.
Mkanda watu. Okay. Ni babu wa baba yako, mkanda watu. Haya, babu yake na babake na mkanda watu?
Hapo simkumbuki baba, sijui.
Haya, mkanda watu ana baba yake, si ndio eh?
Amen.
Tena yule baba wa mkanda watu na ana baba wake na anakanda watu.
Amen.
Sema mimi nakubasikia.
Amen.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Kwa hiyo unaona huyu ni damu ya mkanda watu.
Oh yes.
Na ni damu ya yule babu wa mkanda watu.
Amen.
Na ni damu ya babu wa babu wa mkanda watu.
Amen.
Hivi naongea na watu wanaokanda watu hapa.
Unaongea nasi nabii.
Naongea na watu wanaosema piga kelele, sema amen.
Amen.
Asante sana mamangu kaka.
Amen. Amen.
Nilikuwa natoa mfano.
Yes.
Kwa hiyo yule babu wa kwanza. Babu wa kwanza kwenye ukoo.
Babu wa kwanza.
Unasikia ukoo, familia hii au ukoo hii ni ukoo wa kichifu.
Yes. Yes. Yes.
Watoto sio machifu. Babako hakuwa chifu.
Ndio.
Babu mzaa baba kuwa chief.
Yes.
Lakini kuna babu mzaa babu mzaa babu aliyekuwa nini?
Chief.
Na ile roho ya uchifu inakuja kumdai mtoto wako wewe huyu mtoto mdogo.
Yes. Amen.
Ile roho imetoka kwa mababu kupitia damu inakuja kumdai mtoto wako awe chief.
Amen.
Kanyaga chini, sema nakataa hiyo roho.
Nakataa hiyo roho.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kanyaga chini, sema not my blood, not my head.
Not my blood, not my head.
Kwa kawaida kila mmoja ana damu.
Yes.
Wewe una damu na mimi pia nina nini?
Damu.
Nina damu. Sema amina, kubali sikia.
Amen.
Lakini nataka ujue kitu kimoja. Damu zote.
Yes.
Damu zote.
Damu zote
zina tabia tofauti tofauti.
Oh yes.
Na zina lugha tofauti tofauti.
Amen.
Ila damu zote zina rangi hii Hivi nafundisha watu hapa.
moja. Unatufundisha nabii.
Nimesema damu zina nini?
Rangi moja.
Ila tabia tofauti.
Amen.
Na lugha tofauti.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukikata damu yangu.
Yes.
Na ukikata damu ya mwanangu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Utakuta zote zina rangi nini?
Moja.
Nyekundu.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Ah?
Amen.
Lakini damu ya kwetu ina tabia ya kuzira.
Yes. Oh yes.
Sawa?
Amen.
Damu ya kwao ina tabia ya kukomba mboga.
Oh yes.
Ah, watu hawataka kunielewa.
Tunakuelewa nabii.
Na watolea mfano.
Oh yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kwa hiyo hizi damu zina tabia mbili tofauti. Rangi ni moja. Damu ya kwetu ina tabia ya kupenda mbio.
Yes.
Ha?
Yes.
Mbio tu. Lakini damu ya kwao ina tabia ya kupenda mpira.
Oh yes.
Sawa?
Amen.
Kwa hiyo tabia za damu hizi zina rangi moja ila zina tabia nini?
Tofauti.
Haya, damu zina lugha, zinaongea. Damu ya kwao inaongea umaskini.
Yes.
Damu ya kwetu inaongea magonjwa aina ya kisukari.
Yes. Oh yes.
Aha, watu zina Mama, watu wananielewa kwa nini?
Tunakuelewa nabii. Amen.
Niendelee kidogo.
Endelea kidogo.
Inua mikono yako juu, sema not my blood, not my head.
Not my blood, not my head.
Na nimekuja kukutabiria kama baba yako.
Yes.
Ah, mwaka huu damu yako itanena baraka.
Hey. Tutabiria nabii.
Niendelee kidogo au niishe hapo?
Endelea nabii.
Rudi kwenye kitu kae.
Oh yes.
Rudi kwenye kitu kae. Angalia tabia, lugha na rangi za damu.
Oh yes.
Kuna aina tatu za damu ambazo nataka nikutembeze kwa leo.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kumbuka huu ni mwendelezo wa somo ya jana.
Amen.
Na huko jana sijafanya kabisa masaisho.
Oh yes.
Kwa sababu nakimbizana muda. Namba moja, tuna damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo ndio damu ambayo tuko nayo juu ya madhabahu. Nisomee kwanza Mambo ya Walawi 17:11.
Mambo ya Walawi.
Kuna mtu anadaiwa madeni hapa hata anielewi, anawaza tu madeni. Sema amina.
Amen.
Ngoja niondoe madeni kwenye damu yako babu.
Amen. Amen.
Hivi naongea mtu mmoja hapa.
Amen.
Kuna mtu hapa daktari alikuambia hutapona huo ugonjwa.
Oh yes.
Naitwa the sniper one, utapona.
Amen.
Hivi hao watu wanashangilia au wanatambika?
Wanashangilia nabii.
Kanyaga chini, sema utajiri ndio damu yangu.
Utajiri ndio damu yangu.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae. Kaa kidogo.
Mambo ya Walawi 17:11.
Hey!
Kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu.
Uhai wa mwanadamu upo kwenye nini? Damu.
Damu.
Upo kwenye nini?
Damu.
Mgeukie jirani kumwambia, ongea na mshua. Sema amina.
Amen.
Upo kwenye nini?
Damu.
Piga kelele, sema damu. Uhai upo kwenye nini? Biashara ipo kwenye nini? Ndoa ipo kwenye nini? Afya ipo kwenye nini? Pesa ipo kwenye nini?
Damu. Yes.
Amani ipo kwenye nini?
Damu.
Utakuwa na damu yenye neema katika jina la Yesu.
Amen.
Ka.
Kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu.
Upo katika damu.
Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu.
Tumepewa damu juu ya nini?
Juu ya madhabahu.
Kazi ya hiyo damu ni nini?
Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi. Tumepewa damu ya Kristo juu ya madhabahu, na ndio hiyo damu nitaitumia siku ya Jumapili kuweza kubadilisha DNA ya watu.
Hey! Hey!
Kuna DNA za magonjwa zitabadilishwa.
Yes.
Damu yako inasoma magonjwa ya ukoo.
Yes.
Nitabadilisha kwa damu ya Yesu.
Amen.
Damu yako inasoma kutokuolewa.
Yes.
Nitabadilisha, utaingia kuolewa.
Kama hata kiuno sema fire.
Fire.
Kaa kidogo, am I talking to somebody?
You are talking with us.
Uhai wa mtu upo kwenye nini?
Yes. Damu.
Damu. Na kona hiyo, nami nimewapa damu juu ya madhabahu.
Amen.
Ili kufanya upatanisho. Malizia.
Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Nini kinachofanya upatanisho? Kabas. Nini kinafanya upatanisho? Ah? Kwa hiyo wewe umepatanishweje na damu ya upande wa wakwe zako? Kwa sababu ulioa damu ya kwao. Mlipokuja mkashirikiana mkazaa watoto. Leo watoto wamekuja na tabia ya bibi. Bibi alikuwa ni mchawi. Mtoto tayari ana tabia ya uchawi. Sema mimi nakupa sikia. Hivi naongea na watu hapa? Sema mimi nakupa sikia. Umeolewa kwenye familia hiyo ambayo, kwenye hiyo familia ambayo watu hawazai. Kwenu watu wanazaa. Lakini umeingia kwa mama mkwe ambako kwao watu hawafanyi nini?
Yes. Hawazai.
Tayari umeunganika na hiyo damu imefanya upatanisho katikati yako na hiyo familia.
Amen. Amen. Endelea kutufundisha nabii.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kwa hiyo ni damu ya Yesu inayofanya nini?
Upatanisho.
Inua mikono yako juu, sema nataka damu ya Yesu.
Nataka damu ya Yesu.
Inipatanishe na biashara yangu.
Inipatanishe na biashara yangu.
Inipatanishe na afya yangu.
Inipatanishe na afya yangu.
Piga makofi, omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Nataka damu ya Yesu inipatanishe na biashara yangu, inipatanishe na familia yangu, inipatanishe na biashara yangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Kanyaga chini, sema kila damu inayonifuatilia kutoka kwa mabibi na mababu naikataa.
Kila damu inayonifuatilia Kutoka kwa mabibi na mababu. Naikataa.
Nakataa damu.
Nakataa damu.
Not my blood.
Not my blood.
Not my head.
Not my head.
Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kila damu inayonifuatilia naikataa leo. Damu ya laana, damu ya magonjwa.
In the name of Jesus.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ni damu inayozungumza.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimekuambia damu ina lugha, inazungumza.
Amen.
Damu ina tabia, alafu damu ina rangi.
Amen.
Sasa tutembee kwanza kwenye damu ya Yesu.
Amen.
Na hii ndio damu itakayozungumza kwa ajili yako mwaka huu.
Amen.
Kama ungesema amina, itazungumza biashara kwa ajili yako.
Amen.
Namba moja.
Yes.
Damu ya Yesu inazungumza msamaha.
Amen.
Sawa?
Amen.
Ha?
Amen.
Inazungumza nini?
Msamaha.
Wakati damu ya kwenu inazungumza visasi.
Oh yes.
Inazungumza nini?
Visasi.
Ndio maana kama kuna roho ya umaskini kwenye damu ya familia na ukoo, inakuja kuzungumza visasi ya umaskini kwa vijukuu na vijukuu na
Yes. vitukuu.
Namba mbili, damu ya Yesu Kristo inazungumza nguvu.
Yes.
Piga kelele, sema nguvu.
Nguvu.
Naye atawaijia juu yenu.
Yes.
Mkisha kumpokea nguvu.
Amen.
Na achilia nguvu ya biashara juu yako.
Amen.
Na achilia nguvu ya uponyaji juu yako.
Amen.
Na achilia nguvu ya ndoa juu yako.
Amen.
Aliyeruka juu apokee nguvu, pokea nguvu.
Napokea, napokea, napokea.
Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae. Namba tatu, damu ya Yesu inazungumza uponyaji.
Yes. Amen.
Inazungumza nini?
Uponyaji.
Uponyaji.
Yes.
Katika uponyaji wote kinachokuponya ni damu.
Amen.
Kwa kupigwa kwake nasi
tumepona.
Na ile damu iliyomwagika msalabani
imetutakasa
dhambi na makosa na magonjwa Kwa hiyo damu ya Yesu haijawahi kuzungumza magonjwa.
yetu. Amen.
Ndio mtu anasema mimi, unajua Mungu anajua mcha wake, haya yote ni mapenzi yake. No, Mungu hataki uugue.
Amen.
Maana ameweka damu ya Yesu kuponye.
Amen.
Na kupitia damu ya Yesu, kansa yako inaondoka.
Yes. Amen.
Ukimwi wako unaondoka.
Amen.
Pesa yako inaondoka.
Amen.
Pokea damu, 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 damu.
Napokea, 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 napokea.
Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking with us.
Watoto wa Nabii Sniper.
Amen.
Nimekuja kuwatabiria kama baba.
Amen.
Nakwenda kushinda kwa damu ya Yesu.
Amen.
Utaponywa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Utabarikiwa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Watu wanashangilia kama wanatambika.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Yes.
Namba 3, damu ya Yesu inazungumza ukombozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasi kupitia damu yake tumekombolewa.
Amen.
Na kupewa msamaha.
Amen.
Kutoka katika laana.
Amen.
Maagano.
Amen.
Magonjwa.
Amen.
Misiba.
Amen.
Mauti.
Amen.
Kutoka katika mikono ya wachawi.
Amen.
Ndio maana damu ya Yesu wenyewe unaweza ukainywa.
Yes.
Yenyewe unaweza ukaivaa.
Yes.
Yenyewe unaweza ukajimwagia.
Amen.
Yenyewe unaweza ukanywa.
Amen.
Yenyewe unaweza ukaoga.
Amen.
Unaweza ukajifunika na damu ya Yesu.
Amen.
Nawafunika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Nawafunika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Nafunika familia yako.
Amen.
Nafunika biashara yako.
Amen.
Nafunika ndoa yako.
Amen.
Kila unapoondoka asubuhi na mapema, sema Baba, katika jina la Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu.
Yes. Baba, katika jina la Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu.
Nafunika mama yangu.
Nafunika mama yangu.
Nafunika watoto wako.
Nafunika watoto wangu.
Nafunika biashara yako.
Nafunika biashara yangu.
Kila kamera ya kichawi itakayojaribu kuniangalia itaona moto.
Kila kamera ya kichawi Itaona moto.
Maana damu ya Yesu ni moto.
Damu ya Yesu.
Kimbia, sema moto.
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 Moto. Moto. Moto. Moto. Moto.
Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking with us.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo inazungumza urejesho.
Amen.
Piga kelele, sema nitarejeshewa.
Nitarejeshewa.
Wakolosai anasema na sisi ambao hapo mwanzo tulikuwa mbali, tulikuwa nini?
Wakolosai. Yes. Mbali.
Tumerejeshwa.
Amen.
Kupitia damu ya mwana wake.
Amen.
Biashara yako inarejeshwa.
Amen.
Kwa hiyo damu ya Yesu inazungumza urejesho.
Yes. Amen.
Ndio hiyo inasema hivi, hiyo damu tumepewa juu ya madhabahu, ni damu inayofanya upatanisho.
Yes. Patanisho.
Watu walikuwa wametengwa na biashara zao.
Yes.
Biashara yako unapatanishwa nayo.
Amen.
Na unarejeshewa biashara yako.
Amen.
Chochote ulichopoteza, iwe ni ndoa, damu itakurejeshea.
Amen. Yes. Amen.
Iwe ni afya, damu itakurejeshea.
Yes. Amen.
Iwe ni pesa, damu itakurejeshea.
Amen. Amen.
Pokea damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Napokea.
Pokea damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Napokea.
Ruka juu, sema hiyo ndio damu yangu.
Hiyo ndio damu yangu.
Sema fire.
Fire.
Kitu kingine, damu ya Yesu Kristo inazungumza mafanikio.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna DNA ya utajiri.
Mafanikio.
DNA ya nini?
Utajiri.
DNA ya pesa.
Amen.
DNA ya mtu kulima shamba na vuna.
Amen.
DNA ya kumiliki kazi.
Amen.
DNA ndani ya damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Kuna DNA ya kuchagua Mungu.
Amen.
Sio kwamba wewe unaolewa tu na aina mwanaume, no. Unaolewa na bonge la mraba unamtaka Bwana.
Amen.
Sema mimi nakupa sikie.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ina mafanikio ya watoto wako shuleni.
Yes. Amen.
Wakienda hawatakuwa mkia bali watakuwa Watu waliosimama juu imekuwa kwako katika jina.
Amen. Amen.
Ruka juu, sema mafanikio mara tatu.
Mafanikio, mafanikio, mafanikio.
Rudi kwenye kitu kae. Damu ya Yesu Kristo inazungumza furaha.
Yes. Amen.
Inazungumza nini?
Furaha.
Furaha. Inazungumza kibali.
Amen.
Inazungumza neema.
Amen.
Inazungumza matokeo mazuri.
Amen.
Watoto wa baba.
Amen.
Watoto wa Nabii Sniper.
Ndio nabii.
Nimeleta damu ya mwana-kondoo.
Amen.
Mimi ngoja nikwambie. Kuna damu za mababu na mabibi.
Yes.
Kuna damu za kafara za ng'ombe na mbuzi na wanadamu.
Yes.
Zilizotolewa katika familia zetu kabla tujawepo.
Yes.
Ili zije kudhibiti hatima za watu.
Yes.
Wiki hii.
Wiki hii.
Naitwa The Sniper One.
Amen.
Nakupa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Piga kelele, sema damu ya Yesu mara tatu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Na mambo mengine yote mengi yaliyobebwa ndani ya damu ya Yesu Kristo kupitia wokovu.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana unaona nikikwambia nakupa damu ya Yesu unywe, tamani unywe na unywe na unywe na unywe na unywe na unywe na unywe.
Amen.
Nikikwambia nakupa damu ya Yesu nenda kaoge, usitamani kuoga tu, nenda kaoge paka lalia damu ya Yesu.
Amen.
Hivi naongea na wana Naongea na wana.
Naongea na nabii. Amen.
Sema fire.
Fire.
Nikikupa damu ya Yesu Kristo nenda kajifunike. Haleluya.
Amen.
Ukifika nenda kamwage. Sema kila mchawi Atakayejaribu kuruka kwenye anga hili, au unanuiza, unaingiza nyumba ya mama yako.
Yes. Amen. Yes.
Mama yangu yuko Gairo, Morogoro.
Yes.
Yeyote atakayejaribu kumwangalia na macho mabaya, hii damu imkaushe.
Amen. Amen.
Utaona inatokea hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Piga kelele, sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Rudi kwenye kitu kale.
Amen.
Sasa namba mbili.
Yes.
Namba mbili.
Namba mbili.
Kuna damu inaitwa damu ya Habili.
Damu ya Habili.
Nilikwambia leo nazungumzia damu aina ngapi?
Aina mbili.
Aina tatu.
Aina tatu.
Kuna damu inaitwa damu ya Habili.
Amen.
Kumbuka nimekwambia damu zina lugha moja, zina tabia, zina lugha tofauti, zina rangi moja na zina tabia nini?
Tofauti.
Sema amen.
Amen.
Haya, tuangalie sasa damu ya Yesu. Tumekuta nguvu, msamaha, pesa, biashara, uponyaji, nyumba, ndoa na kadhalika na kadhalika. Yote tunapata kwa nini? Kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa tuingie namba mbili, tuone damu ya mtu anaitwa Habili.
Yes.
No, kabla tujatoka hapa nisomee Waebrania 9:22. Waebrania 9:22 inasemaje?
Waebrania 9:22 inasoma. Na katika Torati, karibu vitu vyote husafishwa kwa damu.
Na katika Torati Vitu vyote vinasafishwa kwa nini? Kwa damu.
Na pasipo ondoleo,
Pasipo damu,
na pasipo kumwaga damu, hakuna ondoleo.
pasipo damu, Pasipo damu Hakuna ondoleo la magonjwa.
hakuna ondoleo. Amen.
Pasipo damu hakuna ondoleo la umaskini.
Amen.
Jumapili mtakunywa damu ya Yesu.
Amen.
Watu wananiroga.
Haya.
Hivi naongea na nyumba.
Unaongea nasi nabii.
Jumapili mtakunywa damu ya Yesu.
Amen.
Umaskini utaondolewa.
Amen.
Kansa yako itaondoka.
Amen.
Presha yako itaondoka.
Amen.
Laana zako zitaondoka.
Amen.
Magonjwa yako yataondoka.
Amen.
Mume wako atarudi.
Amen.
Watoto wako watabarikiwa.
Amen.
Walioshangilia watashika pesa.
Amen.
Pokea pesa kwa damu ya Yesu.
Napokea, napokea, napokea.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Damu namba mbili kwa haraka namaliza. Namba mbili.
Yes.
Damu ya mtu anaitwa Habili.
Habili.
Piga kelele, sema Habili.
Habili.
Hii damu ya Habili yenyewe haiongei lugha kama ile damu ya Yesu.
Amen.
Damu ya Habili yenyewe inaongea kulipiza kisasi.
Amen.
Kulipiza nini?
Kisasi.
Mwanzo 4:10. Inua mkono wako juu, sema not my blood, not my head.
Not my blood, not my head.
Hivi kuna watu wananielewa hapa?
Akasema, umefanya nini?
Akasema, Umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inakulilia kutoka katika
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Basi sasa umelaaniwa wewe.
Kwa hiyo sasa hiyo damu imefanya nini?
Imekulaani.
Damu ya Yesu hatukuona laana.
Yes.
Watu wanaloga.
Amen.
Lakini kwenye damu ya Habili tunaona nini?
Laana.
Kanyaga jisema hiyo sio damu yangu.
Hiyo sio damu yangu.
Nakataa damu ya laana.
Nakataa damu ya laana.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Hiyo sio damu yangu. Nakataa damu ya laana. Damu ya damu. Damu, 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 Damu ya laana, damu ya laana, damu ya mabibi, damu ya mababu iliyoachilia laana katika maisha yangu.
Pray.
Na ikataa.
In the name of Jesus.
Amen.
Kaa kidogo. Maana sauti ya damu ya ndugu yako Habili inanililia kutoka katika Na kona hiyo damu.
Yes. ardhi. Yes.
Hiyo damu imesababisha wewe umefanya nini?
Umelaaniwa.
Kuna damu ya babu yako iliyosababisha laana juu yako.
Amen.
Babu yako alishakufa. Hivi naongea na mtu mmoja?
Unaongea nasi nabii.
Lakini damu yake imesababisha nini?
Laana.
Laana. Kama mamako alikuwa ni mchawi, ameua watu wangapi?
Yes.
Ha?
Amen.
Mamako alikuwa ni mchoyo, aliwanyima watu wangapi? Babako alikuwa ni mbea, kuna wanaume wa mbea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Unaongea nasi nabii.
Babako alikuwa ni mlevi, alikunywa pombe ngapi? Alafu wewe leo unataka kukwepa pombe. Ndio maana ukipita tu unasikia nimesikia harufu ya pombe. Sema amina.
Unachangamka.
Ni damu ya babako imeleta harufu.
Amen.
Kuna mtu mmoja Sema amina kusikia.
Fire. Amen.
Unashangaa mtu hata ukiongea naye hapendi. Niliwahi kumkomboa mwanangu mmoja hapa.
Yes.
Ananiambia baba, kwa siku nalala na wanaume 7. Unamkumbuka binti huyo? Alitokaga Gongo la Mboto.
Ndio.
Kwa siku nalala na wanaume wangapi?
7.
Na sio wao wanaoniacha.
Wakishalala na mimi hawataki kuniacha. Ni mimi ndio ninawaacha.
Oh yes.
Na nikiwaacha kesho nina uhakika wa kupata wanaume wangapi?
7.
7. Binti mdogo tu alikuwa ni Mwehe au mtu wapi?
Wa Mbeya.
Wa Mbeya. Wa Mbeya.
Yes.
Ana sisi anaitwa nani? Pastor anaweza akajua jina lake. Kwa siku wanaume 7 na hakuna mwanaume anayemwacha. Maana akishalala na mwanaume kila mwanaume anampenda.
Oh yes.
Kwa lugha rahisi anajua kazi kitandani. Sema amina.
Amen.
Basi mimi naachana wewe.
Amen.
Hivi naongea na nyumba.
Amen.
Kanyaga chini sema not my blood not my head.
Not my blood not my head.
Sema fire.
Fire.
Wanaume ngapi?
7.
Anasema baba nimechoka. Nisaidie babangu. Sio kwamba napenda. Hata nikifunga kwa maombi najifungia ndani, lakini siwezi nikafika jioni. Nitajifungia ndani niseme leo sitoki. Kuna roho tu itakuja kunitoa na lazima nikutane na wanaume wangapi?
7.
7. Haleluya.
Amen.
Nilipokaa naye nikaanza kumuuliza habari za mama yake. Wamezaliwa watoto 14.
Oh yes.
Kila mtoto ana baba yake.
Oh yes.
Huyu mama ananiroga, ngoja niongee. Hivi naongea na mtu mwana nyumba.
Unaongea nasi nabii.
Sema fire mara tatu.
Fire.
Kanyaga Kanyaga chini sema hiyo sio damu yangu.
fire. Fire. Hiyo sio damu yangu.
Mama amewazaa watoto 14. Kila mmoja na baba yake. Hapo kuna wababa wangapi?
14.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe kwako inakuja inaboreshwa.
Yes.
Ha?
Amen.
Kwa siku unapata wanaume ngapi?
7.
7. Tatizo sio huyu. Tatizo ni damu iliyokuwepo kwa mama.
Amen.
Damu iliyokuwepo kwa nani?
Kwa mama.
Kwa mama. Je, unajua ya kwamba hiyo damu iliyoko kwako inakwenda kuwatesa watoto wako?
Oh yes.
Ha?
Yeah.
Wengine kaka kidogo. Wengine hapa leo mnalaumu. Mimi watoto wangu hawaolewi. Ndio, tunajua una watoto wazuri na hawaolewi. Tatizo kuna wakati ulijenga mazingira ya kuharibia wanawake wenzako wasiolewe watoto wao.
Oh yes.
Unajua uliwaharibia nini? Wewe ulikuwa uendi kwa waganga kuroga. Ila mdomo wako ulikuwa unaroga zaidi ya kisu ya kuchanjia. Sema amina.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie usijifanye nunda, baba anaongea na wewe.
Usijifanye nunda, baba anaongea na wewe.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Wewe ulikuwa unajua huyo mwanamke mwenzako mtoto wake alipokuja kuchumbiwa, unajua maneno uliyoyatamka. Ulitembea kwenye jumuiya. Mtu pale aweza ukaeneza maneno, mtoto wa mwenzako mwanaume akamwacha.
Oh yes.
Baada hata kama ukuonana na mwanaume huyo, lakini kuna maneno ilizunguka na wewe ndio ulianza.
yes,
Ukujua kwamba unatengeneza damu bomu ya Afghanistan. Sema amina.
Amen.
Hivi niendelea?
Endelea nabii.
Niendelee kidogo au niachane?
Amen.
Sema amina kumsikia.
Amen.
Geukie jirani yako muulize unamuelewa baharia au?
Unamuelewa baharia?
Haleluya.
Amen.
Kaa kidogo. Ukasema wengine mabinti mko hapa. Leo damu zenu zimekuwa na matatizo. Bibi yako alikuwa hapendi kuona watoto wenzake wanaolewa.
Amen.
Bibi yako alikuwa hapendi kuona wengine wanaitwa bibi. Anataka aende ajikusanyie peke yake. Unajua kila mama kama huyu, bibi kama huyu, furaha yake ni kuwa na wajukuu anacheza nao.
yes, Amen.
Lakini kuna mtu hapa alikuwa anazuia mtu asiwe na wajukuu. Na wengine mlienda mbali mkaenda hadi kukaa uchi makaburini. Mnawanga watoto wa wenzenu. Na kwanza naweza nikaanza kukuwatabiria watu watatu na Ila naona
tabiri nabii. tuko mbele zako tutabirie.
Ila naona roho za watu zimeanza kuwa juu juu.
Amen.
Haya, rudi kwenye kitu kae nimalize.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Naongea na mtu mmoja.
Amen.
Wewe leo ni mwanaume. Uowi. Unajua ulichofanya kwa mwenzako.
Oh yes.
So huyo dem gani unamuoa? Dem mwenyewe huyo nenda kaulize boda boda wote. Eh? Haya, wewe ulipooa tu. Kumbe wewe ndio ulimuoa nani? Mke wa boda boda. Sema amina.
Amen.
Leo umekaa nao wanne. Yale maneno yanasafiri kupitia damu.
Amen.
Hawataki basi mimi naachana.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Unaongea nasi nabii.
Nazungumza nini?
Damu.
Damu. Damu ya Habili.
Yes.
Damu inaonena nini? Kisasi. Angalia Mungu anachomwambia. Endelea mbele kidogo nimalize.
Mstari wa 12.
11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako.
Sasa Ipokee damu ya ndugu yako. Kwa hiyo utalima,
Kwa mkono wako utakapolima ardhi haitakupa mazao yake.
Haitakupa nini? Damu iliyomwagwa, damu ya Abili haineni mema kama damu ya Yesu inavyonena.
Yes. Amen.
Katika damu zote, damu inayonena mema kwa ajili ya mwanadamu ni damu ya mwanakondoo.
Amen.
Aliyesema amina ni damu ya Yesu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja leo, mgonjwa, kuna damu inanena visasi juu yako.
Unaongea nasi na Yes. Amen.
Nenda kamuulize mtu, una uvimbe umeutoa wapi? Tufuatilie kwenye line ya familia, tutakuta bibi alikuwa na uvimbe. Sawa? Kanyaga chini, sema not my blood, not my head.
Not my blood, not my head.
Rudi kwenye kiti na maliza.
Amen.
Look at me, mtoto wa baba. Kwa hiyo damu hii tunamkuta Abili, Kaini. Ukisoma hapo mbele, Kaini amegeuzwa kuwa mtoro.
Yes.
Damu inanena kwamba hata kaa awe na familia, hata kaa ajenge, hata kaa awe na makao.
Amen. Amen. Oh yes.
Leo utakuwa Dar es Salaam, kesho unasema maisha magumu. Karudi wapi?
Kijijini.
Kila kesi ikitokea anatajwa. Sawa eh?
Amen.
Kila hichi kikitokea anatajwa. Nini kilimrudisha kijijini? Damu ya kwetu hairuhusu watu kukaa mjini.
Oh yes.
Aliyethubutu kukaa mjini alirudishwa kwenye jeneza.
Yes. Oh yes.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Damu ya kwenu ni ya kijijini, ya mateso.
Yes.
Mtateseka kila majanga yanapokuja, kila nini na nini.
Hey.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kaa. Damu ya kwenu inakataa watu kufanikiwa.
Damu. Oh yes.
Ha?
Amen.
Unapambana hapa kufanya biashara.
Yes.
Kila unachogusa damu inasema huwezi ukashika
Pesa. Tusaidie nabii. Tusaidie nabii.
Sawa.
Tusaidie nabii.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Hebu rudi. Kaka, asante. Rudi uangalie kwa wale waliokutangulia. Biblia inasema nasi turudi, nimewahi kuwafundisha eh?
Yes.
Turudi tuangalie kwa mababu na wazee waliotangulia.
Amen.
Rudi kaangalie. Leo unalia matatizo kwenye ndoa, kwenye familia nzima hakuna anayefurahia ndoa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Aliyempata mume mzuri wa kumpenda, huyo mume waliachana. Damu hairuhusu mtu kuwa na amani kwenye ndoa. Kwa hiyo wengine mmekaa kwenye ndoa ni kwamba mnalea watoto.
Oh yes.
Si ndio eh?
Amen.
Na wa siku hizi mko tofauti na mama zetu. Mama zetu walivumilia sana.
Amen.
Mimi hata nawafurahia siku hizi. Hamvumilii sana. Sema nakataa kila visasi inayoletwa na damu ya mababu na mabibi.
Nakataa kila visasi inayoletwa na damu ya mababu na mabibi.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, nakataa kila visasi inayoletwa na damu ya mababu.
In the name of Jesus.
Amen.
Damu kwa leo. Namba 3. Damu ya umaskini.
Yes.
Damu ya nini?
Umaskini.
Damu ya umaskini.
Umaskini.
Sema amina, kubarikiwe.
Amen.
Hii ni damu inayowakilisha umaskini katika damu za watu.
Yes.
Nisomee Wafalme wa Kwanza 21:9.
Yes.
Anzia hapo.
Akaandika katika zile nyaraka.
Akaandika katika zile nyaraka.
Akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga.
Akasemaje? Pigeni mbiu za watu kufunga.
Mkamuweke Nabothi juu mbele ya watu.
Mkamweke Nabothi mbele za watu.
Mkainue watu wawili.
Mkawainue watu wawili.
Watu wasiofaa.
Watu ambao ni wa ovyo ovyo, wa mbea.
Ili wamshtaki.
Ili waseme uongo.
Na kumshuhudia.
Na wamshuhudia wakisemaje?
Na kumshuhudia kunena umemtukana Mungu na mfalme.
Akisema kwamba umemtukana Mungu na umemtukana Mungu na mfalme.
Kisha mchukueni nje.
Kisha mchukueni nje.
Mkampige kwa mawe ili afe.
Mkampige kwa mawe ili afe.
Amen.
Hapo umesoma mpaka ngapi?
Mpaka 12.
Aya, twende mpaka 11.
Wale wazee wa mji wake,
Nisikilize vizuri, wale wazee wa mji wake
na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake,
na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake,
wakafanya kama Yezebeli alivyoagiza,
wakafanya kama walivyoagizwa,
kama ilivyoandikwa katika nyaraka.
Inua mikono yako juu, sema yeyote atakayefanya kama alivyoagizwa, mwaka huu atakufa kwa niaba yangu.
Yoyote atakayefanya kama alivyoagizwa, mwaka huu atakufa kwa niaba yangu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, yeyote atakayefanya kama alivyoagizwa ili mimi nipate mabaya, mwaka huu atakufa kwa niaba yangu katika jina la Yesu Kristo. Kwa kinywa cha nabii wangu, yeyote atakayeinuka kinyume na mimi, kinyume na mazuri kwangu, mwaka huu atakufa kwa niaba yangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Kwa ajili ya muda, Luka soma mstari wa 15.
Mstari wa 15 na ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Nabothi amepigwa kwa mawe na kufa,
Aha. Ikawa Yezebeli aliposikia kwamba Naboth amepigwa kwa mawe amekufa,
Yezebeli akamwambia Ahabu,
Yezebeli akamwambia mume wake,
inuka ulitamalaki, inuka
inuka utamalaki,
shamba la mizabibu
inuka uende ukatamalaki shamba la mizabibu la Nabothi.
la Nabothi. Nabothi ako hai,
Nabothi hayuko hai, lakini amekufa.
lakini amekufa.
Itelemkie shamba la mzabibu la Nabothi Myezreeli ili ulitamalaki.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema nakataa damu ya kutamalakiwa.
Nakataa damu ya kutamalakiwa.
Sema amen.
Amen.
Mstari wa 17, ngoja nisome kwa haraka. Neno la Bwana likamwijia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke mpaka kukutana na Ahabu mfalme wa Israeli akae katika Samaria. Yupo katika shamba la mzabibu la Nabothi maskini, ndiko alikoshukia ili aweze kuitamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana majeshi asema hivi, je, umeua ili ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Nabothi. Piga kelele, sema damu.
Damu ya Nabothi.
Damu ya nani? Ya Nabothi. Mahali pale ambako mbwa walipoilamba damu ya Nabothi. Damu ya nani?
Nabothi.
Mbwa watailamba na damu yako pia.
Amen.
Naam, na damu yako na damu ya watoto wako.
Amen.
Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Eliya akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana.
Amen.
Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza na kukukatalia kabisa. Na nitamkatalia Ahabu kila mume aliyefungwa na kila mume aliyeachwa katika Israeli.
Amen.
Kisha nitaifanya nyumba yako iwe nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza, hata umenighadhibisha. Umewakosesha wana wa Israeli wote, kwa sababu umemwaga damu ya Nabothi maskini. Tena neno la Bwana akasema, Yezebeli mbwa watalamba damu yake katika kile kiwanja ambacho walikitumia kwa ajili ya kumuua nani? Nabothi. Sema amina kumesikia.
Amen.
Sasa niangalia vizuri napokaribia kumaliza. Inua mikono yako juu, sema not my blood, not my head.
Not my blood, not my head.
Sema fire mara tatu nisikie.
Fire, fire, fire.
Ongea tena kwa sauti kubwa nisikie.
Amen. Fire.
Aya, nisikilize. Nabothi ameuawa na amenyang'anywa shamba.
Oh yes.
Baada ya kunyang'anywa shamba, Mungu analeta laana ya umaskini kupitia damu iliyomwagika.
Amen.
Hao watu wataka kunielewa.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kuna damu ilimwagika kwenu ya ng'ombe iliyoongea kwenye miti na kusema watoto wanaotoka kwenye familia hii hata kaa atokee tajiri.
Oh yes. Amen. Amen.
Jiulize, ndugu zako wangapi walioinuka waliokuwa wanasaidia familia ndio waliodondoshwa, hawapo tena.
Amen. Amen.
Saidia huyo mtu haraka.
Amen.
Ni ukombozi huo unafanyika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kaa, rudi kwenye kitu kae nimalize. Kwa hiyo hii damu inakuja kuanza kutesa vizazi. Ni damu inayosafiri Leta umaskini.
Yes.
Ah?
Yes.
Kwa hiyo umaskini unaokutesa leo ni damu iliyotolewa kafara miaka ya nyuma kwenye familia yako.
Yes. ya nyuma Amen.
Kataa hiyo damu na wewe umaskini utaondoka.
Amen. Nakataa hiyo damu.
Ahabu akaenda akafunga kwa maombi.
Yes.
Mstari wa 27. Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo ya nabii Eliya, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole mbele za Bwana. Neno la Bwana likamwijia Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, nitaleta yale mabaya katika, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za watoto wake.
Amen. Amen.
Nitaleta mabaya katika nyumba yake.
Amen.
Nani alifanya kosa? Nisulia. Nani alifanya kosa? Baba.
Baba.
Sawa eh?
Amen.
Lakini mabaya wanaenda kula nini?
Watoto. Amen.
Umeelewa vizuri eh?
Amen.
Kabla napomaliza, nani alileta umaskini kwenu? Baba.
Baba.
Wewe ukuwepo. Baadhi yenu hata kwa waganga mjawahi kwenda. Na hata kama mlienda kwa waganga, ulienda niangalizie nyota yangu. Naona mganga naye kakuangalia, kaona sura yako inafanana na mavi, kakupa mavi ya marehemu. Sema amina.
Amen.
Mwambie hii inaenda kaoge. Hivi naongea na mtu mmoja?
Amen.
Hakuna mtu mmoja anataka kunielewa. Haleluya. Unajua mimi nawapenda waganga, waganga ni wajanja.
Amen.
Manake kile kilichofanyika ndicho kinachofanyika.
Amen.
Yale yaliyokuwapo ndio yanayo Kwa hiyo kisukari ulichonacho kilitangulia watu wananiroga hawa.
kuwepo. Fire.
Naongea na wana na nyumba.
Amen.
Haleluya watoto wa baba.
Amen.
Wewe viungo vyako imekuaje? Paralyze, ndio eh?
Amen.
Nenda kaangalie vizuri, sio uchawi ulioanza leo. Ukianza kuangalia upande wa baba na upande wa mama, utakuta kuna mtu aliwahi kuwa na paralyze. Huyu mchawi aliyekuja kukoroga leo amekuja tu kwa sababu palipo mzoga ndio tai wanapokusanyika.
Amen. Amen.
Hivi hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Ongea nasi na
Rudi kwenye kitu kaa. Wangapi hapa ni mashahidi? Narudia. Kaa kidogo, namaliza. Wangapi mashahidi ya kwamba mama yako hakuwahi kufurahia ndoa? Na alienda akafika sehemu akaachwa. Wewe leo umefika sehemu umeachwa na wanaume wanne.
Hey.
Umeng'ang'ana. Huyu ni shetani, ni mbaya sana. Nadhani nimerogwa. Damu ya mama yako haikuruhusu kukaa kwenye ndoa.
Oh yes. Yes.
Hii damu ya Nabothi inasafiri kusambaza umaskini juu ya kizazi mpaka kizazi. Tuna mtu mmoja anaitwa Gideoni. Gideoni damu yake ilikuwa inazungumza umaskini. Nini?
Umaskini.
Malaika anamtokea. Anamwambia, inuka wewe uliye shujaa.
Yes.
Maana wewe ndio unaenda kuwakomboa wana wa Israeli.
Amen.
Gideoni anasema hivi, kama mimi ni shujaa, mbona mateso yote anatupata?
Amen.
Na yuko wapi Mungu yule ambaye tunasoma habari zake kwenye Biblia aliyewashindia babu zetu? Mbona tunapata mateso? Maana sisi ndio maskini.
Amen.
Yaani katika Israeli yote nyumba ya babangu ndio maskini.
Yes.
Alafu mimi ndio wa mwisho. Umewahi kujiuliza umaskini wako unatokea wapi? Damu.
Damu.
Nini?
Damu.
Damu.
Yes.
Kaa kidogo. Kuna baadhi yenu hapa mlisikia kuna mkopo. Kaa. Mlisikia kuna nini?
Mkopo.
Na mlifurahi. Ukijua kabisa umaskini umeisha. Wanakopa shilingi ngapi? Milioni 2. Yaani ulipokaa usiku ukapiga mahesabu nikipata, na masharti yakakuruhusu kukopa.
Amen.
Ha?
Amen.
Ukienda kabisa mkajazwa mko watu 7, unajaza, unaweka readi, sina nini, kila mwezi, kila wiki unarejesha. Unao uwezo nao. Maana umeshapanga tena kufanya biashara. Ulipokwenda kushika milioni 2.
Yes.
Hakuna aliyewahi kushika hiyo hela kwenye familia. Damu inasema unaenda wapi wewe? Sema mimi nakubasikia.
Amen.
Leo hii wengine mmetoroka, mmekuja hapa niwaombee ili watu wa vikoba wasiwaone.
Oh, yes.
Maana unadaiwa, huelewi milioni 2 iliendaga wapi? Damu ilikuwa iruhusu watu kushika hela kwenye familia.
Amen.
Mama, naongea uongo?
Ni kweli nabii.
Damu hairuhusu watu kushika kwenye familia.
Amen.
Sisi damu yetu haimruhusu mtu kufanya biashara. Mimi niliwahi kufanya biashara, fanya biashara. Hakuna biashara ambayo sijawahi kuifanya. Nikashindwa mpaka nikaenda kuvua samaki Mtera.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Damu inanipeleka tu kwenye uvuvi, maana mababu huko walikuwa wanavua.
Damu yako isipobadilishwa.
Amen.
Kilichokuja kubadilisha damu ya Gideoni ni Gideoni alipotabiriwa.
Yes.
Gideoni alimwambia Mungu, usiondoke mpaka niende nikakuletee sadaka.
Amen.
Maana Gideoni aligundua damu yetu imeingizwa mkenge kupitia kafara.
Yes. Oh yes.
Watu wananiroga hivi, naweza nikamaliza kidogo.
Fire.
Damu yetu imeingizwa mkenge kupitia nini?
Kafara.
Kafara.
Yes.
Kwa hiyo Gideoni akasema, malaika, kabla hujaondoka nataka nikuletee nini?
Ndio.
Sadaka.
Sadaka.
Malaika aliposikia sadaka akamwambia, kimbia haraka uende ukalete.
Amen.
Gideoni alipoleta sadaka, malaika akachukua fimbo akaigusa. Malaika akamwambia iweke juu ya mwamba ambao ni madhabahu. Malaika akachukua fimbo akaigusa na moto ukashuka kutoka juu. Moto ni Mungu. Imekuja kupokea nini?
Amen.
Sadaka. Kuna watu wanatakiwa wakombolewe, watoke kwenye magonjwa, watoke kwenye umaskini, watoke kwenye damu za laana.
Sadaka. Amen. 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 Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Alipogusa tu, malaika akatoweka.
Yes.
Gideoni akashangaa, amebaki mwenyewe. Sadaka imepokelewa, malaika yupo tena. Gideoni akarudi nyumbani.
Yes.
Anashangaa unabii aliyotabiriwa.
Amen.
Mungu, mimi nitakuokoaje watu?
Yes.
Mimi ambaye kwetu ndio maskini, kwetu familia yetu katika Israeli nzima, uko nyumba ya Manase ndio maskini kuliko watu wengine wote.
Hey.
Alafu mimi ndio mdogo. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Wewe unajijua kwamba wewe ni mdogo, uweze ukafanya biashara.
Amen.
Unaweza ukawa mkubwa kiumri, lakini kimapato wewe ndio mdogo.
Amen. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Oh yes.
Wakati akiwa anawaza usiku, sadaka aliyotoa, piga kelele, sema sadaka.
Sadaka.
Kumbe ile sadaka ilikuwa ya kubadilisha damu. Piga kelele, sema damu yangu lazima ibadilishwe.
Damu yangu lazima ibadilishwe.
Sadaka haikumruhusu malaika kupumzika.
Oh yes.
Mungu akamwambia malaika, rudi usiku huu kwa Gideoni.
Amen.
Akaenda kwa Gideoni. Alipofika kwa Gideoni akamwambia Gideoni, inuka uende ukabomoe madhabahu ya Baali alionayo baba yako.
Amen.
Mama, bado hujanielewa. Nani alikuwa na madhabahu? Baba. Nani alikuwa na madhabahu?
Baba. Baba.
Nani?
Baba.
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 Mzee Manoa ndio alikuwa ana nini?
Madhabahu.
Kumbe umaskini wote, magonjwa yote, laana zote, mateso yote hao jamaa wanapitia, baba ana madhabahu.
Yes. Amen.
Kuna madhabahu ipo kwenye familia yako wewe, ndio imekuweka chini.
Tusaidie nabii. Tusaidie nabii.
Kaa kidogo mwanangu, nisikie Mungu anavyomwambia.
Oh yes.
Mungu anamwambia hivi, kachukue ng'ombe wa pili kuzaliwa wa miaka 7, uende ukavunje madhabahu alionayo baba yako.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Maana kama hiyo madhabahu haijavunjwa, damu za watu hazitabadilishwa.
Yes. Amen.
Wewe Gideoni ni shujaa, ndani yako kuna wokovu.
Amen.
Ndani yako wewe ndio unaenda kukomboa Israeli nzima.
Amen.
Lakini lazima madhabahu ya Baali alionayo babako ifanye nini?
Ikombolewe.
Ivunjwe. Isipovunjwa, watu hawatatoka huko.
Yes. Amen.
Kwa hiyo tunamwona Gideoni anaenda anachukua. Kwa nini ng'ombe wa pili wa miaka 7? Hawa watu walikaa utumwani miaka mingapi?
7.
Kila mwaka moja wa ng'ombe ilikuwa inawakilisha mwaka moja wa utumwa.
Yes. Oh yes.
Hawataka kunielewa.
Tunaelewa nabii.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kwa nini ng'ombe wa pili? Huyu babu yake ambaye anaitwa Manase walizaliwa wawili kwa watoto wa Yusufu.
Yes.
Ephraim na Manase.
Yes.
Manase alikuwa ni wa kwanza, Ephraim alikuwa ni wa pili.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Lakini Yakobo akaja akabadilisha uzazi, nani? Akaja akabadilisha cheo.
Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Unaongea nasi nabii.
Akamfanya Manase kuwa wa kwanza.
Amen.
Akamfanya Ephraim wa mwisho kuwa wa kwanza.
Oh yes.
Manase aliyekuwa wa kwanza akafanywa wa mwisho. Sasa huwezi ukabarikiwa kama hauko kwenye nafasi ya mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Nenda akachukua ng'ombe wa pili kuzaliwa, ambayo inawakilisha namba ya baba yake kwenye uzao.
Yes. Amen.
Watu hawataka kunielewa.
Tunaelewa nabii.
Nenda akachukua ng'ombe wa pili kuzaliwa, ambayo inamwakilisha mzee Manase, ili umbadilishe kupitia mwaka wa ng'ombe.
Yes. Amen. Yes.
Na umbadilishe kupitia umri wa ng'ombe kwa miaka 7 mlizokaa kwenye mateso.
Amen.
Ng'ombe ana miaka 7, mmekaa kwenye mateso miaka 7.
Yes. Amen.
Kila mwaka unawakilishwa na mwaka.
Yes. Yes.
Kila mwaka unawakilisha na mwaka wa ng'ombe.
Yes.
Watu Gideoni akainuka Akaenda akafanya wokovu mkuu.
Yes.
Watu wakakombolewa.
Yes.
Ndio leo unasikia habari za Gideoni shujaa, wana wa Israeli wanatawala dunia.
Amen. Amen.
Kwa sababu kuna watu walibadilisha DNA.
Amen.
Kama mwisho napomalizia.
Yes.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Ninapokwenda kukukomboa.
Yes.
Wangapi wanasema nimechoka na damu ya mateso?
Nimechoka na damu ya mateso.
Haleluya.
Amen.
Nitatoa sadaka ya kufuta damu ya mateso.
Nitatoa sadaka ya kufuta damu ya mateso.
Ongea tena kwa sauti, sema kupitia sadaka zangu.
Kupitia sadaka zangu.
Malaika atanitokea.
Malaika atanitokea.
Damu ya laana itaachia maisha yangu.
Damu ya laana itaachia maisha yangu.
Piga makofi, omba mara moja katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo nitatoa sadaka ya kufuta damu ya mateso, na kupitia sadaka zangu malaika atanitokea, atanikomboa, atafuta damu ya mateso katika maisha yangu, atapokea sadaka zangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Kwa hiyo sasa siku ya Jumapili, nitakwenda kubadilisha DNA.
Yes. Amen.
Hivi baba, naongea na watu.
Amen.
Watazamaji wangu, nakwenda kubadilisha nini? DNA. DNA.
DNA.
Hii DNA yako ya magonjwa, inaenda kuvuliwa.
Yes. Amen.
Utavaa DNA ya afya.
Amen.
Kupitia damu ya Yesu Kristo utavaa uponyaji.
Yes. Amen.
Kupitia damu ya Yesu Kristo utavaa pesa.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Lakini kaa kidogo namaliza. Ili uweze kubadilishiwa DNA yako.
Yes.
Ha?
Yes.
Nisomee Ezekiel 35:6.
Ezekiel.
Nitamalizia hapo kwa leo.
Amen.
Ezekiel 35 ngapi?
6. Ezekiel 35:6.
6. Soma.
Nasoma. Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu.
Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu,
nitakuweka tayari kwa damu.
Nitakuweka tayari kwa damu. Niangalie babu, namaliza.
Amen.
Utawekwa tayari kwa nini?
Kwa damu.
Ah?
Amen.
Kwa nini?
Kwa damu.
Kwa nini?
Kwa damu.
Nitakuweka tayari kwa
damu.
Sema amen.
Amen.
Ili ufanikiwe.
Yes.
Damu. Ili ufeli.
Yes.
Damu. Nitakuweka tayari Alafu hiyo damu inafanya nini?
kwa damu. Nitakuweka tayari kwa damu. Na damu itakufuatia. Ikiwa ukuchukia.
Ngoja baba. Ngoja tuende pole pole.
Amen.
Mama amesema damu itafanya nini?
Itakufuatia.
Itakufuatia.
Yes.
Damu haikimbiwi. Kama Damu haifanyi nini?
Amen. Haikimbiwi.
Haikimbiwi. Umetoka Dodoma.
Yes.
Damu inakufuata Dar es Salaam, inasema tuliamuriwa kwenye damu yetu.
Yes.
Kokote mnakwenda tukuweke chini.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Kwa hiyo kuna mtu ametoka hapa Mtwara, damu yako umeenda Mwanza ukidhani unaenda kufanikiwa, damu inakufuatia, maana ilishaamuriwa ya kwamba watu kwenye familia yako hawawezi wakafanikiwa.
Okay.
Nitakuweka tayari kwa nini?
Kwa damu.
Na hiyo damu inafanya nini?
Itakufuatia.
Kanyaga chini, sema nakataa damu inayonifuatia.
Nakataa damu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Nakataa damu inayonifuatia, damu ya laana.
In the name of Jesus.
Amen.
Kaa kwenye kiti na malize. Damu itakufuatia.
Yes. Na damu itakufuatia.
Hiyo damu itakufuatia.
Ikiwa ukuchukia damu.
Jamani, watu wanaelewa Kiswahili.
Amen.
Ikiwa
chukia damu.
Ikiwa
ukuchukia damu.
Kwa hiyo kama kuna damu ya pombe kwenu, usipoichukia na kukubali kukombolewa, hiyo damu ya pombe
Yes. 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 itakufuatia.
Ni lazima uichukie.
Yes.
Maliza kusoma.
Basi damu itakufuatia.
Usipoichukia hiyo damu itakufuatia.
Amen.
Watu wanakufa na magonjwa. Unamkuta mtu ana ukimwi. Familia moja wanangu walikuwa na ukimwi, nimewaponya watatu, sasa bado wawili. Kwenye damu, yani mama ana ukimwi, mtoto wa pili ana ukimwi, mtoto wangapi ana ukimwi, mjukuu ana ukimwi. Wote hawaelewi ukimwi umetokea wapi.
Yes.
Watu ambao walikuwa wanafanya shughuli zao, si alikuwa mwajiriwa, alikuwa serikali mwanajeshi au ni nani? Mpaka hii ukimwi imekuja kuingia baada ya kupokea mafao.
Oh yes.
Unaelewa uzuri?
Amen.
Ukimwi, ukimwi. Wananiambia saa zingine tunatamani tukae tunywe sumu wote tufe kwa pamoja, maana ni kudhalilika.
Oh yes.
Nikamwambia msiogope, mmefika hapa na waponya ukimwi.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Hiyo damu itafanya nini?
Itakufuatia.
Usipoichukia, wangapi wanachukia damu?
Nachukia damu ya laana.
Nachukia damu ya laana.
Mmeelewa nilichoongea?
Amen.
Wangapi wanachukia damu ya magonjwa?
Nachukia damu ya magonjwa.
Kuna familia ambazo watu hawavuki 50.
Oh yes.
Kuna familia ambazo watu wakivuka maskini wanaishi maisha ni nafuu kama wasingevuka. Hawana hela, ni wanateseka.
Yes.
Anayekunywa pombe, anayerithi wanawake vijijini, anayedaiwa madeni, hakuna. Wanaenda mpaka 70, 80, lakini cha moto wanakiona.
Yes.
Tatizo sio wao, Tatizo ni damu.
Ni damu. Oh yes.
Nataka nibadilishe damu yako.
Badilisha damu yangu.
Nataka nilete damu ya utajiri juu yako.
Amen.
Hivi naongea na wana nyumba.
Unaongea nasi nabii.
Naongea na wana nyumba.
Endelea kusema nasi.
Mwisho, andiko la mwisho kabisa ka. Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Ongea tena kwa sauti, sema Baba.
Amen.
Sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Badilisha damu yangu.
Badilisha damu yangu.
Naomba unikomboe.
Naomba unikomboe.
Actually andiko moja nilishasoma ya Walawi 17:11.
Yes. Yes.
Nami nimewapa damu juu ya madhabahu.
Amen.
Ni hiyo damu inayofanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
Amen.
Hiyo damu imetolewa, damu ya mwanakondoo. Unapoinywa, unapoioga, unaponyunyiziwa, unapojifunika, hiyo damu inafanya upatanisho. Mwaka huu na mwezi huu nitafanyia upatanisho. Baba ameniambia 2024 mtatajirika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Aliyesema mimi atafanikiwa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking with us.
Inua mikono yako juu. Sema Baba, badilisha damu yangu.
Baba, badilisha damu yangu.
Nisikilize. Yoeli 3:21. Yoeli 3.
Yoeli 3:21 nasoma.
Anasemaje?
Nami nitaitakasa damu yao ambayo sikuitakasa.
Rudia tena, hawajasikia.
Nami nitaitakasa damu yao ambayo sikuitakasa.
Hawajakuelewa ndio maana
Nami nitaitakasa damu yao ambayo sikuitakasa.
Hawajakuelewa vizuri, rudia tena.
Nami nitaitakasa damu yao ambayo sikuitakasa. Kwa maana Bwana ndiye akae Sayuni.
Kumbe damu inatakaswa.
Amen.
Tulikuwa na damu ya magonjwa, Mungu anatakasa.
Amen.
Alafu wewe unaingiza damu isiyokuwa na magonjwa katika familia.
Oh yes.
Kanyaga chini, sema not my blood.
Not my blood.
Nikitamka neno moja unasema not my blood.
Yes.
Magonjwa.
Not my blood.
Laana.
Not my blood.
Mateso.
Not my blood.
Umaskini.
Not my blood.
Uchawi.
Not my blood.
Kukosa pesa.
Not my blood.
Kutokuolewa.
Not my blood.
Kutofanikiwa.
Not my blood.
Not my blood. Not my blood. Not my blood. Not my blood. Not my blood. Not my blood. Not my blood. Not my blood. Not my blood. Not my blood. Not my blood. Omba, sema not my blood. Sio damu yangu. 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 Omba, sema sio damu yangu.
Sio damu yangu. Sio damu yangu. Laana sio damu yangu. Umagonjwa sio damu yangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Na mikono yako juu, sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Unishike mkono.
Unishike mkono.
Kuna watu hawataki unishike mkono.
Unishike mkono.
Na kuitakasa damu yako.
Na kuitakasa damu yako.
Toka kwenye kiti, sema natoka kwenye damu ya magonjwa.
Natoka kwenye Damu ya uchawi.
damu ya uchawi. Kwenye damu ya umaskini.
Damu ya umaskini.
Kwenye damu ya laana.
Damu ya laana.
Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Natoka kwenye damu ya magonjwa, kwenye damu ya laana, damu ya umaskini. Katika jina la Yesu. Natoka leo. Natoka leo kwenye damu ya laana, damu ya umaskini, damu ya mateso, damu ya kukataliwa, damu ya kukoswa.
In the name of Jesus.
Hey.